Karibu katika dawati letu la michezo. Shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe yaliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Mwenyekiti wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Steven Mguto ameibuka na kusema licha ya wadhamini wenza kampuni ya GSM kutangaza kujiondoa katika udhamini, lakini hakuna klabu yoyote ambayo imelipwa mpaka sasa. Kauli hiyo imeibuka ikiwa ni siku moja tangu GSM watangaze kujiondoa kudhamini klabu za ligi kuu ambazo awali waliingia mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya pesa za Kitanzania shilingi bilioni 2.1. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Mguto alisema ya kwamba hilo swala wamepanga kulizungumza hivi karibuni mara baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF watakapokutana na bodi ya ligi. Mguto alinukuliwa akisema, kiukweli tangu tuliposaini mkataba na GSM ni kiri klabu hazijapewa chochote. Klabu zimeitangaza GSM kwa muda wa miezi mitatu sasa. Kwa hiyo tunasubiri wanasheria walipitie suala hilo ili tujue tunafanyaje. Hata swala la zile nembo kwenye mabega sijui kama zinaweza kutolewa kwa haraka, lakini pia hata hilo litafanyiwa kazi kisheria, alisema Mguto. Lakini naye mkurugenzi wa habari na masoko wa TFF Boniface Wambura akizungumzia swala hilo alifunguka na kusema kwamba sisi mara baada ya kupata barua kutoka GSM, swala la mkataba ni bodi ya ligi na ni vyema akatafutwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini kwa upande wa sisi TFF hatuwezi kuzungumzia kila jambo. Tayari tumetoa tamko letu juzi kuhusiana na swala hilo mara baada ya kupata barua ya GSM. TFF ilitoa taarifa Februari 7 mwaka huu walipopokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini wenza wa ligi kuu bara ya NBC kutoka katika kampuni ya GSM. Shirikisho hilo linaifanyia kazi barua hiyo na litatoa taarifa hivi karibuni kwa wadau wote wa soka nchini Tanzania. Na hiyo ndio miongoni mwa habari kubwa ambayo imechukua kurasa mpya mara baada ya kampuni ya GSM kuvunja mkataba ambao ulikuwa umesaini na bodi ya ligi kama wadhamini wenza, na sababu kubwa zinazotajwa ni baadhi ya timu, lakini hususan ilitajwa timu ya Simba kushindwa kukidhi vile vigezo au kutimiza yale ambayo yalikuwa yanatakiwa kwenye mkataba huo wa GSM, kama vile nembo ya mdhamini huyo kuonekana katika jezi zao, lakini pia hata katika viwanja ambavyo wamekuwa wakicheza wao wakiwa kama wenyeji. Lakini afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, CEO wao Barbara Gonzalez, aliwahi kunukuliwa akisema kwamba wao kama Simba hawautambui mkataba huo kwa maana hawajashirikishwa na wafahamu ni vitu gani viko katika mkataba huo. Kwa hivyo GSM nao naona wameamua kujiondoa kutokana na sababu kubwa ambazo zinadaiwa kwamba Simba ndiyo chanzo. Lakini hebu niandikie ujumbe wako mfupi sehemu ya comment section, uniambia kwamba kuvunjika kwa mkataba wa GSM pamoja na bodi ya ligi ni nani anatakiwa kulaumiwa zaidi? Je, ni GSM au ni bodi ya ligi au ni TFF au huenda ni Simba ambayo ndio inatakiwa kulaumiwa kwa maana yenyewe ndiyo sababu kubwa ya mkataba huo kuvunjika? E bana, shukrani zangu za dhati, lakini pia nikwambie endelea kuwa na sisi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia share. Bye bye.